Naam, asante sana kwa kuchagua runinga ya Citizen. Nasi tukianza kukufahamisha yanayojiri ni kwamba gavana wa Garissa Nathif Jama ameonya vikali watu wanaotaka kunyakua kipande cha ardhi kinachopakana na shule ya msingi ya Garissa. Kipande hicho kimetengwa kwa shughuli za kuegesha magari ya wanaokodisha uwanja kwa shughuli za kibinafsi au kitaifa. Akizungumza alipozuru ujenzi unaoendelea uwanja wa shule hiyo, Nathif amesema kwamba ameghadhabishwa na tabia ya baadhi ya wazee wa jamii ya kutaka kupora mali ya umma badala ya kuwa katika mstari wa mbele kupinga maovu kama hayo. Amesema ataandika barua kwa Wizara ya Ardhi ili kufutilia mbali hati miliki inayosemekana kuwa ya ardhi hiyo na ambayo iko mikononi mwa watu binafsi.
Ikiwa nyinyi wazee wa muji this town, instead of protecting the land, the only land ambayo we have for the primary school here, instead of nyinyi mtusaidie to protect, mnakuja kupora and to grab it. How does that proceed?
Up to where we are right now, the place where we are making this public address, it is the school ground. Na tunakuomba na tunawahisi watu, tunawaomba wale wanajivunia kwamba wako na title deed, tafadhalini nyinyi ndio mngekuwa mstari wa mbele kuhifadhi na kuprotect ardhi ya shule.
Hii ground msijaribu. Kwa hii muda mimi niko board of member, don't try. Tunajua Garissa Primary perimeter fence yake ilikuwa inapita mbali sana, beacon yake iko mbali sana, lakini imekatakatwa imekatakatwa mpaka saa hii ni kuokoa hii kidogo.